Kijiji kimoja kina shule 13, kina sekondari 5, halafu bado zahanati inayozalisha watoto 400. Mnasubiri nini kutupa pesa tukajenga kituo cha afya? Nimeshaahidiwa mwaka wa 4. Mheshimiwa Waziri, usipokuja na majibu wewe ni mshikaji wangu. Usipokuja na majibu, akiwa waziri wa afya Ummy amekuja akaahidi, Nduganga amekuja akaahidi, nani Sirinda amekuja akaahidi. Hii ya mwisho, hii sasa swaga ya mwisho, na kutaarifu kabisa shilingi yako naandika jina leo. Kama hujaja na majibu ya kuniambia pesa inayoenda kata ya Nkome kwenye kituo zahanati inayozalisha watoto 420 kwa mwezi, mzee, leo naondoka na shilingi, urafiki wetu utaishia leo. Najua kwa sababu una matatizo na mafuriko nyumbani, huruma ile ile ya Rufiji nadhani utaielekeza na kwenye jimbo langu ili wananchi wangu waweze kufurahia serikali ya Mama Samia. La mwisho, mheshimiwa, tusijiwekee pamba masikioni, tuone namna ya kuwasikiliza na kama kuna uwezekano wa kuweza kutatua hilo tatizo basi litatue. Na sasa hivi tukisimama kwenye majukwaa hakuna mtu anazungumzia mambo ya mabarabara tena. Watumishi wote wanalia, wanazungumza swala la kitokotoo kila siku ni hayo hayo. Kwa ni vizuri serikali tukae chini na sisi kama bunge tuishauri serikali tuone namna ya kutengeneza. Kijiji kimoja kina shule 13, kina sekondari 5, halafu bado zahanati inayozalisha watoto 400. Mnasubiri nini kutupa pesa tukajenga kituo cha afya? Nimeshaahidiwa mwaka wa 4. Mheshimiwa Waziri, usipokuja na majibu wewe ni mshikaji wangu. Usipokuja na majibu, akiwa waziri wa afya Ummy amekuja akaahidi, Nduganga amekuja akaahidi, nani Sirinda amekuja akaahidi. Hii ya mwisho, hii sasa swaga ya mwisho, na kutaarifu kabisa shilingi yako naandika jina leo. Kama hujaja na majibu ya kuniambia pesa inayoenda kata ya Nkome kwenye kituo zahanati inayozalisha watoto 420 kwa mwezi, mzee, leo naondoka na shilingi, urafiki wetu utaishia leo. Najua kwa sababu una matatizo na mafuriko nyumbani, huruma ile ile ya Rufiji nadhani utaielekeza na kwenye jimbo langu ili wananchi wangu waweze kufurahia serikali ya Mama Samia. La mwisho, mheshimiwa, tusijiwekee pamba masikioni, tuone namna ya kuwasikiliza na kama kuna uwezekano wa kuweza kutatua hilo tatizo basi litatue. Na sasa hivi tukisimama kwenye majukwaa hakuna mtu anazungumzia mambo ya mabarabara tena. Watumishi wote wanalia, wanazungumza swala la kitokotoo kila siku ni hayo hayo. Kwa ni vizuri serikali tukae chini na sisi kama bunge tuishauri serikali tuone namna ya kutengeneza. Kijiji kimoja kina shule 13, kina sekondari 5, halafu bado zahanati inayozalisha watoto 400. Mnasubiri nini kutupa pesa tukajenga kituo cha afya? Nimeshaahidiwa mwaka wa 4. Mheshimiwa Waziri, usipokuja na majibu wewe ni mshikaji wangu. Usipokuja na majibu, akiwa waziri wa afya Ummy amekuja akaahidi, Nduganga amekuja akaahidi, nani Sirinda amekuja akaahidi. Hii ya mwisho, hii sasa swaga ya mwisho, na kutaarifu kabisa shilingi yako naandika jina leo. Kama hujaja na majibu ya kuniambia pesa inayoenda kata ya Nkome kwenye kituo zahanati inayozalisha watoto 420 kwa mwezi, mzee, leo naondoka na shilingi, urafiki wetu utaishia leo. Najua kwa sababu una matatizo na mafuriko nyumbani, huruma ile ile ya Rufiji nadhani utaielekeza na kwenye jimbo langu ili wananchi wangu waweze kufurahia serikali ya Mama Samia. La mwisho, mheshimiwa, tusijiwekee pamba masikioni, tuone namna ya kuwasikiliza na kama kuna uwezekano wa kuweza kutatua hilo tatizo basi litatue. Na sasa hivi tukisimama kwenye majukwaa hakuna mtu anazungumzia mambo ya mabarabara tena. Watumishi wote wanalia, wanazungumza swala la kitokotoo kila siku ni hayo hayo. Kwa ni vizuri serikali tukae chini na sisi kama bunge tuishauri serikali tuone namna ya kutengeneza.